Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni PMBet ambao wanakuambia endelea kubashiri kupitia wao. Website ni moja tu, pmbet.co.tz. Ujanja ni mwingi zaidi, utofauti ni mkubwa ambao utaupata huko. Bashiri sasa ili uweze kujivunia yale mazuri yanayoendelea huko. Karibu tuzungumze na Movich, the smart fan football. Hivi nimepatia?
Ya tunapiga pale pale kwenye mshono.
Nini sasa?
Usiki nyimbo hiyo?
Wana vipaji vingi.
Tunapiga pale pale kwenye mshono. Mimi msimu huu ukiisha, nataka niwe msanii.
We.
Yani hii nyimbo naenda kuitoa ya kwanza na pale namuita Harmonize. Yani yote ambaye ni shabiki wa Yanga, Diamond, wewe piga chorus.
Jina linakuwaje? Jina linakuwaje?
Maduduka.
Manini?
Maduduka. Tunapiga pale pale kwenye mshono. Hapo Diamond anaitikia.
Kwa mnarudia pale pale mlipoishia.
Pale pale. Yani msimu huu kati ya msimu ambao tuna furaha. Msimu huu tuna furaha kwa sababu tukitangaza tukishachukua ubingwa, tukiwa kwenye lile paredi letu, tukifika mitaa Msimbazi, tukaliinua hivi, tukaangalia kushoto, tukainua la FA, tukaweka hivi, alafu tunauliza vipi, tuendelee au tuache? Mna nini?
Yote mnakusanya nini?
Mna nini? Unajua msimu wa mwaka jana tulikuwa tunapata shida kwa sababu unamtambia mtani wako, yeye anakuambia tumekufunga. Kwa hiyo msimu huu utakuwa ni msimu wa tofauti. Hawajatufunga, tumewapiga nje ndani, tuna goli 7. Yaani kwenye kikapu chetu wenyewe mafanikio yao, kuna kile kikapu cha magoli, sio kikapu cha nini sio. Ukiacha WhatsApp channel wana kikapu si kibegi kilicho trend. Kwa hiyo kibegi tunakifungua na sisi tunatoa magoli yetu 7. Kwa hiyo msimu huu wana Yanga tunatamba vizuri. Yaani natamani huu mbio zetu za ubingwa au mechi ziishe kwa sababu kuna nani mwingine? Hamna.
Hamuoni cha kuendelea kubaki na
Nani mwingine? Yaani unajua tunajichosha. Yaani kama TFF inawezekana hizo pointi ambazo zimebaki tuwape hata ndugu zetu Simba. Hatari.
Sawa, Movich, tuambie namna gani ambavyo kitu gani umeking'amua katika mchezo wa leo? Ubora ambao mmesifiwa na mwendelezo mzuri katika michezo ambayo mmemaliza, lakini pia mtani wenu Simba na kiwango chake ambacho siku hizi za usoni amesemekana kuwa na kiwango kibaya zaidi.
Timu mbovu.
Namna gani ambavyo mmeangalia upinzani wao siku hii ya leo?
Wanasema jipu ili uweze kupona jipu litumbuliwe. Simba ana timu mbovu. Yaani haina haja ya kuficha ficha ni sijui nini. Umeona sasa hivi mashabiki wa Simba bahati nzuri wanalindwa na maaskari pale, sio wakapigana bakola. Lakini wanalalamika, yani wamelalamika katika game ambazo zimepita, bado wanaendelea kulalamika kwa sababu timu, unajua kuna kufungwa, alafu kuna kufungwa na kuonyesha kiwango kizuri. Yaani wanajitutumua, lakini unaona yani mashabiki wanasema dirisha dogo, viongozi walikuwa na uwezo wa kwenda kusajili wachezaji wazuri. Kwa nini wanatutetea wachezaji ambao tunajitutumua? Unajua Yanga tujitutumui. Yanga tunaenda katika mfumo wetu wa kucheza na wachezaji ambao ni uwezo wao. Hayupo Aucho, Mkude anakuonyesha kitu ambacho kipo. Hayupo Pacome, wanaokuwepo wanakuonyesha vitu ambavyo vipo. Tumemleta striker yetu mzuri duniani na wanayanga wanielewe, hatujawahi kupata international player kama Joseph Guede. Hakuna, hakuna.
Guede huyu huyu.
Joseph Guede ni moja kati ya masteka ambao umeona kama hivi anafunga, akitoka hapo anaenda zake kulala. Ana bando, aingi online, achambi, aimbi taarabu.
Sema sana lakini, umemsema sana.
Yaani nakwambiaje Joseph Guede jinsi alivyo. Hata muda wake mwingi anatumia kulala, anatumia kuogelea, anatumia kuiangalia Yanga, marudio ya magoli yake na kufanya mazoezi. Wewe tangu lini ukamkuta Guede yuko Insta live? Ai!
Kuna watu wanaingia Insta live na wachezaji.
Mimi nimekwambia wapo, kuna steka mmoja wa nani? Wa na Njilinji. Na Njilinji kuna steka moja na Njilinji kule.
Njia wapi?
Mimi si unajua nilienda Mtwara huku. Kwa hiyo nilivyoenda Mtwara bwana kuna kiligi fulani kwa kinaanzisha. Sasa yule jamaa ilikuwa yani huko alipoenda na goli 2, lakini we muda wote mtandaoni. Lakini huyu anaonyesha ubora kwa sababu wao ulipoenda huko yeye alitoka Morocco akicheza FAR Rabat msimu wake wa kwanza na magoli 16. Kwa hiyo hana ushamba ule, lakini anaamini katika mafanikio kwamba kuna muda unaamini kule ulipotoka ni pazuri zaidi, kwa sababu huwezi kupiga hatua moja mbele kama ulipotoka hujaweza kusogea vizuri. Kwa hiyo sisi tuko hapa, lazima nikitaka niende nyumbani lazima nitoke getini niende nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini huwezi kufika nyumbani ukaanza tena kutukana pale Benjamin Mkapa, oh si wewe na nini na nini, ni vitu ambavyo ni vya kishamba. Ndio maana nikasema katika usajili wa mastreka duniani sisi tumebahatika na Chelsea pia wamebahatika. Kwa hiyo Chelsea wana Palmer ambaye ni kiungo mshambuliaji na sisi tunaye Joseph Guede. Kwa hiyo kwangu mimi so far ni usajili mzuri zaidi, lakini Simba ukimsema sana wanatia huruma. Yaani sasa ukimkuta mshabiki wa Simba hutaki kumcheka. Yaani Inabidi umhurumie hata kama akiwa anavuka barabara, mshike mkono kwamba bwana ndugu yangu mimi yani mimi nilikuwepo uwanjani.
Kwamba
Kuna mshabiki wa Simba kuna kichwa changu akijua chake. Sasa ai bwana unajua jamaa kapaga. Unajua Simba na hali mbaya, usicheke. Muonee huruma. Yaani unamcheka mwenzio bila kumuonea huruma.
Mimi Movich unanifunga, unajua unanifunga kamba.
Nikamuuliza kaka vipi? Ah, samahani bwana. Nakwambiaje mimi nimekaa na shabiki wa Simba hapa na katika posti zangu kupitia Instagram Movich_tz nimeposti mimi nimekaa hapa, yeye wa Simba kakaa pale. Imepigwa chuma cha pili, Joseph Guede kaenda juu kama Jet kachukua mpira, kipa kaja akamchenga. Mara ya mwisho alifanya Fernando El Nino Torres katika game ya Barcelona na Chelsea ile ya 2-2, akamfinya kipa afu akatupia, afu Guede akaenda kwa mashabiki akauliza niendelee au niache? Naona mtu ananikuna. Nikajiuliza dada yangu vipi? Ah, samahani kaka, nilijua kichwa changu. Nikasema hawa watu wana
Tena upakome naye.
alikuwa na rasta. Kwa hiyo nikasema ndugu zetu hawa wana hali mbaya. Kwa hiyo kwa stage waliofika viongozi wa Simba, huu ni muda wenu wa kuonyesha mashabiki wa Simba nini ambacho wanakihitaji. Haiwezekani kila siku wewe kiongozi unalalamikiwa jambo moja. Anahitaji wachezaji wazuri. Yaani mimi nakwambia Simba akisajili wachezaji wazuri na tukawafunga, ukuti lawama kwa viongozi, kwa sababu hata sisi Yanga ambao tumefungwa, EF hajatufunga.
Azam.
Azam hajatufunga. Umeona tunalaumu uongozi. Kwa nini? Kwa sababu
Ila nyinyi si michezo miwili na tayari mnaongoza.
kufungwa ni kufungwa. Kufungwa ni kufungwa tu. Kwa hiyo sisi tumefungwa, lakini kitu ambacho tumekionyesha ni kwamba viongozi wameleta wachezaji wenye kukidhi kiwango. Huwezi kumlalamikia Stefan Aziz Ki.
Ila na wao wanajinoa sasa hivi. Umemwona tajiri kaingilia kati swala zima la kukinoa kikosi chake.
Siasa, siasa, tuache siasa. Tajiri wewe kila siku yani haiwezekani tajiri unalala, ukisikia mechi kubwa ndo unatoka unaita kikao, kikao chenyewe hakisaidii. Alipunguza idadi. Unajua mara ya kwanza alileta watu 21, wakala goli 5, wakapunguza idadi ya watu 5, na sisi tumepunguza magoli 3, yakawa magoli 2. Kwa hiyo vikao visaidii, kinachosaidia ni uwekezaji mzuri. Wachezaji Simba kuna wachezaji wengi ambao ukiamua kuweka pesa unawapata. Yaani sisi Yanga bado hatujamaliza usajili wetu, lakini hata wewe Simba unaweza kwenda kusajili wachezaji ambao wenye kukidhi kiwango. Kwa hiyo tuache janja janja. Hivi kwa msimu huu wana misimu mingine. Sasa hivi huu msimu utakuwa watatu, Si, tukichukua kombe, kwa hiyo tumebakiza misimu 7 mfululizo kuchukua kombe. Kwa sababu wenyewe wataendelea kukubishana, wataendelea kugombana, watu wanahitaji wachezaji. Sisi tuna msimu ujao tuna maboresho. Sitaki, nataka nikuibia siri lakini niache. Kuna maboresho yanaingia ambayo nakwambiaje, hii timu yetu Yanga inaenda kuwa kama Real Madrid.
Wanaongezwa.
Unajua Real Madrid ina wachezaji wenye viwango barani Ulaya wanaitamani kwenda kuichezea. Na hii Yanga wachezaji wenye viwango kuanzia Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi mpaka Afrika Kaskazini. Na tunapata wachezaji wengi kwa sababu wakiangalia project tuliokuwa nayo, kwanza una uhakika wa kucheza Yanga. Umeona kina Augustine Okrah wamecheza, umeona kina Mkude wamekuja wameshine katika mechi kubwa. Mkude mara ya mwisho kucheza mechi kubwa dhidi ya Mamelodi sijui itakuwa ni lini, lakini amekuja Yanga amecheza, kina Mudathir Yahya umekuja amecheza, lakini tuna wachezaji wengine ambao tunaenda kuwasajili watakuja kucheza. Kwa hiyo sisi hatuongei sana. So far mchezo ulikuwa mzuri, tuwashukuru wenzetu waliingia kwa heshima, wangeingia kwa kutafuta goli kusema kwamba na sisi tukalipiza goli 5, aisee mpira ungekuwa kunyavu ndugu yangu.
Shukrani Movich.
Asante sana.